Naitwa Prophet Francis Elia Musa Ibrahim. Namba zangu za simu ni 0756 77 14 96. Kuna vitu vile nitakavyoviongelea siku ya leo, na hasa kitu cha kwanza nitaanza na watu wanaosema watumishi wa Mungu. Na kitu ambacho naongelea cha kwanza ni kwamba namtetea nabii mkuu GeorDavie. Si namtetea sio kwamba namtetea, ila tunasemea ukweli ya kwamba kuna watu wanamsema tofauti na jinsi Mungu alivyomuita. Hizi huduma kila mtu anakuwa na huduma yake, lakini unashangaa mtu anaibuka anaanza kumsema mwenzake badala ya kufanya kazi zake ambazo Mungu amemtuma yeye kuliko ni kumsema mtu mwingine. Naweza kuongelea kwamba kuna clip moja ambayo mtumishi wa Mungu GeorDavie, nabii mkuu, alisema kwamba mimi siwezi kufia dini. Aliposema siwezi kufia dini, watu wakanukuu vibaya. Wakasema kwa nini asifie dini? Huyu mtu hafai, sijui ni sio mtumishi wa Mungu, anatumia njia za mashetani, sijui ni na nini. Mimi napinga hilo kwamba GeorDavie ni mtumishi wa Mungu halisi, na alikuwa anasema hivyo kwa sababu ambazo naweza nikazieleza, hata kama yeye mwenyewe hajazieleza. Amepuuza tu baada ya kuona kwamba asipoteze muda kulingana na majukumu alionayo mengi. Lakini nasema kwamba aliposema siwezi kufia dini, hata mimi siwezi kufia dini. Kwa sababu gani? Dini sio Mungu. Dini ni dini kama dini. Dini ni tamaduni. Nini maana ya dini? Kwanza nitafsiri hapo. Nini maana ya dini? Dini ni kielelezo juu ya aina mbalimbali ya imani ya mtu inayopatikana duniani, yani jumuiya ya kidini. Ndio maana ya dini. Au dini ni kitendo, ni tendo linalotokana na imani ya watu. Imani ya watu fulani, mambo ya rohoni, pale mtu anapoamini uwepo wa Mungu au uwepo wa shetani. Hiyo ndio inaitwa dini. Waislamu wanasema dini maana yake ni mfumo au utaratibu wa mila kamili ya maisha ya mtu au wajibu wa maadili unaopatikana, ambao unapatikana katika kulingana na utakatifu. Yaani imani ni kile ambacho unakiamini, unakitukuza, ndio inaitwa dini. Traditional, tamaduni, hiyo ndiyo dini. Kitu ambacho unakiabudu, unakiheshimu kama Mungu. Inawezekana akawa sio Mungu wa kweli, kama miungu ya mashetani, miungu ya kipepo, ukakiabudu. Hiyo ndio dini. Sasa traditional au tamaduni ya mtu fulani huwezi ukaingiza kwenye masuala ya Mungu. Dini, uhusiano wa wanadamu katika kila anachokiona, kila anachokiona yeye kuwa ni kitakatifu kamili cha kiroho au cha kishetani, kinachostahili heshima ya kipekee. Desturi traditional ambazo zina yani ambazo zina uthamani wake wa kidini, yani kitu ambacho unakiamini unakipa uthamani kipaumbele. Hiyo ndio dini. Sasa hata mimi siwezi kufia dini. Kwa hiyo Nabii GeorDavie, nabii mkuu, alisema kwamba siwezi kufia dini, na ndio uhalisia. Yesu hakuja duniani na dini. Haya mambo ya madini yamepatikana hapa hapa duniani. Ila ningemsikia GeorDavie akisema kwamba ninamkataa Mungu muumba mbingu na nchi aliyetuumba, kwamba siwezi kumfia yeye, hapo ningesema kwamba yuko nje. Lakini kama amesema siwezi kufia dini, watafsiri wanasema kwa nini asifie dini? Si ni huwezi kufia dini. Na mimi nasema hivi, dini sio Mungu. Tunamwabudu Mungu mmoja, muumba mbingu na nchi, aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini sio mambo ya dini au madhehebu. Dhehebu haliwezi kusaidia chochote.
Ndio maana kinaitwa dini. Watu wanaabudu mizimu ni dini, watu wanaabudu ng'ombe ni dini, watu wanaabudu chochote anachokiona ni dini. Wakina Meshaki, Shadraka na Abednego katika kitabu cha Danieli 3 pale 1 walikubali wafe, wachomwe kwenye tanuru la moto kwa sababu walikataa kusujudia sanamu aliyosimamisha mfalme Nebukadneza, kwa sababu wao walikuwa wanamwamini Mungu peke yake, muumba mbingu na nchi. Hawakuweza kuabudu dini ya mtu mwingine au imani ya mtu mwingine ya kuabudu masanamu. Sasa GeorDavie hakuwa na maana kwamba anamkataa Mungu aliyetuumba, alikuwa na maana ya kwamba siwezi kufia dini inayoitwa dini. Haijatafsiriwa kwamba alimkataa Mungu au mkataa Yesu. Sisi tunaona anahubiri Yesu, tunaona anahubiri Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Na sio kwamba mtu akisema siwezi kumfia Mungu, napo lazima ujiulize maswali. Mungu wako wengi, lazima atafsiri siwezi kumfia Mungu muumba mbingu na nchi. Akisema hivyo ndio najua huyu sio mwenzetu. Na Yesu mwenyewe akasema, ukisikia mtu anasema Yesu Yesu, huyo ni wa kwetu. Hata wanafunzi walimuuliza, tumeona kuna watu fulani wanafukuza mapepo kwa jina lako, wanalitaja kwa jina la Yesu. Akasema hao ukisikia hivyo ni wa kwetu. Hawezi kutaja Yesu wakati sio wa kwenu. Madam kama anaigiza, labda watakuwa kama wana wa Skewa ambao walipigwa. Lakini kama ukweli kabisa unaabudu Mungu wa kweli, unaendelea na huduma yako na maisha yako na msalaba uliobeba kumfuata Yesu, sio kumsema mtu mwingine. Mwacheni GeorDavie mtumishi wa Mungu aendelee na kazi yake. Fata maisha yako, fata mambo yako, muamini Mungu wa kweli, umfate wewe Yesu Kristo. Ndio maana kuna watu walikuwepo pale, watu wawili. Mwingine akasema mimi sio sawa na mtoza ushuru. Mwingine akajipiga piga kifuani peke yake akasema naomba unisamee dhambi. Yesu akasema nani ambaye ametubu vizuri? Akaonekana yule ambaye alikuwa anajipiga piga kifuani kwamba yeye ndio anatubu kwa uhalisia, sio kusema mimi sio kama fulani. Hiyo masuala ya kusema fulani, hubiri Injili. Sema Yesu anaokoa, acha mashetani, wacha mizimu, acha kuabudu mafrimasoni, wacha nini. Hiyo ndio itakusaidia, sio kumsema mtu. Kumsema mtu ni mbaya. Kumsema GeorDavie ni mbaya. Yeye anaabudu Mungu wa kweli. Kama anaabudu kinyume anajua na Mungu wake, lakini naamini kabisa kwamba kwa jinsi anavyoonekana, anavyohubiri, anamtaja Yesu, ahubiri mashetani, tunaamini kwamba GeorDavie ni mtumishi wa Mungu halisia. Kila mmoja ana udhaifu wake duniani, hata mimi na udhaifu wako, na wewe mwenyewe una udhaifu wako naye kosoa kosoa, lakini tunaamini GeorDavie ni mtumishi wa Mungu muumba mbingu na nchi, ni mtumishi anaye ni mwakilishi wa Mungu muumba mbingu na nchi kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, lakini sio kuanza kutafsiri mambo anafia dini. Hata mimi sifii dini. Wewe kama unaweza ukafia dini utakufa kwa upumbavu wako. Watu wanakuambia sasa hivi abudu mashetani. Hapo huwezi ukaabudu mashetani. Inategemea na dini ipi unaifuatilia. Mungu hana dini. Mungu anahitaji watu waishi maisha matakatifu ya kumfuata yeye peke yake. Mambo ya madini ni ya duniani tu hapa. Kwa hiyo hakuna dini. Mungu wetu hana dini. Yesu mwenyewe hana dini. Ndio maana hata kule Antiokia walisema kwamba waye Kristo. Yesu hakusema mniite Kristo. Yeye anachotaka muishi maisha matakatifu ya kumtukuza Mungu. Isa bin Mariam, Yesu Kristo. Mungu wetu ni Mungu mmoja. Na kama ukisema dini ni moja ya Mungu, basi kama nilivyosema kwamba dini ni kile unachokiamini, basi kwa imani tulionao, basi ni ya Mungu wetu mmoja, na tabia zake moja, na asili yake ni moja ya upendo, ya kuishi maisha matakatifu, ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo acheni kumfuatilia GeorDavie, mwacheni kumfuatilia nabii mkuu. Nabii mkuu ni mtumishi wa Mungu halisia, wala sio mtu wa kumsema sema. Ukimsema sema sawa sawa unapoteza muda. Na najua kabisa mtumishi wa Mungu aliyeitwa, na hata GeorDavie ukinisikia kwa sasa, nabii mkuu, usihofu na hilo, na songa mbele na huduma. Ukiona huduma inasemwa, maana yake ni huduma nzuri. Hata Yesu mwenyewe alisemwa, akawa anaponyesha watu akasema huyu sasa sembuse sisi watumishi wa Mungu. Kwa Kwa hiyo kusema kuna kufanya huduma yako iendelee kusonga mbele, iendelee kukua. Kwa hiyo ninasema hilo kwamba mwacheni Joe David afanye kazi ya Mungu. Na mimi namtakia heri na baraka kubwa ya maisha marefu. Joe David aendelee kuishi maisha marefu na jinsi anavyosaidia watu, na Mungu aendelee kumbariki na kumbariki zaidi na zaidi, na Mungu ataendelea kuwa pamoja naye. Hao wanaosema huduma za watu, Mungu atashughulikia nao, lakini sisi kama watumishi wa Mungu tutaendelea kusonga mbele, hata wakikusema, lakini tutaendelea kusonga mbele.